Wamekhalifu misingi ya lugha, wakisema kwamba miguu inafutwa kwa sababu unaunganisha hapo nyuma kwenye kichwa. Maadamu kichwa kinafutwa, miguu kuna wao atf, kuna wao atf au wao inaunganisha cha mbele na cha hapo nyuma. Wamekhalifu misingi ya lugha, wamejitia ujuaji wa lugha, wakakhalifu misingi. Kwa nini? Kama ingekuwa hii hapa atf inaunganisha hapo nyuma, angesema hivi wamsahu biruusikum wa arjulikum, kwa sababu hapo nyuma kuna harfu jar ambayo ni ba, lakini akasema wamsahu biruusikum wa arjulakum, inaatfia kule kwenye ku faghsilu atfi, sio lazima iwe an qarib, inaweza kuwa pia an ba'id, inaatfia kule kule mbali. Kwa nini? Kwa sababu huku imekuja kwa fataha faghsilu wujuhakum wa arjulakum, na sio kwamba wamsahu bi ruusikum wa arjulikum. La. Sasa waje wakaleta kile kira kinachosema kwamba wamsahu bi ruusikum wa arjulikum, imekhalifu misingi ya lugha. Hiyo ni kwanza, imekhalifu misingi ya lugha. Pili, Mtume anasema katika hadithi, wailul lil aqabi minan nar. Ushahidi wa pili huu, wailul lil aqabi minan nar, ole wao ambao wanaacha kwenye visigino maji hayajafika, ni motoni, ni motoni. Sasa unaonaje huyu ameosha lakini kwenye kisigino maji hayajafika, huyu ni motoni. Huyu je, aliyefuta atakuwaje? Kidogo tu ilikuwa sitaki niongee sana hapo. Wa in kuntum junuba fatahharu, mkiwa na janaba mjitwarishe. Mtu ana janaba anataka kufanya ibada, na Mtume akafundisha mtu akiwa na janaba, ingawa basi aoge kabla ya kufika alfajiri, aoge mapema bwana. Ikishindikana hivyo basi kabla ya alfajiri ajitwarishe, kisha aswali swala ya alfajiri. Inapendeza sana mtu ajitwarishe mapema, inapendeza hivyo. Sasa ingawa sasa Mtume alikuwa anapenda kulala hata alikuwa analala na janaba, lakini angalau hata udhu upunguze ile makali ya janaba. Tupo jamaa. Wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa na janaba mjitwarishe, huwezi kufanya ibada bila kujitwarisha na janaba. Wa in kuntum marwa, ama mkiwa ni wagonjwa, au ala safarin, ampo safarini, hujapata maji, ule mgonjwa huwezi kutumia maji. Au jaa ahadu minkum min al-ghaib, au amekuja mmoja wenu amekidhi haja msalani, au lamastumun nisaa, au mkawagusa wanawake. Hapa tafsiri Ibn Abbas inaongelewa hapa, kuwagusa wanawake si kuwagusa hivi kwa mwili au mkagusana hivi. Tunasema ukimgusa mwanamke umetengua udhu. Wanachuoni wameongea maneno mengi sana hapa. Kwenye tafsiri za wanachuoni wameleta akwali nyingi sana za tafsiri pale, lakini akrabuha ila sawab, ambayo karibu kwenye nakupatia kuwagusa wanawake maana yake pale ni aljimaa, kinayatun aljimaa, tendo la ndoa, si kuwagusa kwa mwili hivi. Au lamastumun nisaa, ametumia kinaya, fumbo. Kama ingekuwa ni kuwagusa, tuikaa nao kwenye haisi, kwenye gari simegusana hivi, wakishuka tu pale kuja kusali hapa taala pale. Ingawa chuo amesema kuna wakati mwingine inawezekana ni vizuri mtu akatawala, sababu inawezekana mtu amegusana kwa matamanio, amegusana fikra zikasafiri, sababu inaeleweka vizuri. Sasa ile kukata ule msafara, kata ule msafara, kata kwa udhu. Lakini kwa mujibu wa au lamastum nisa ni aljimaa, si kumgusa kwa kugusa wanawake kwa miili. Falam tajidu ma'an, hayo yakafanyika kama kupata maji. Fatayammamu sa'idan, itakuja huko mbele. Fatayammamu sa'idan tayyiban, mtayammamu kwa mchanga, kwa udongo uliokuwa tahara. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri jamani. Umeshindwa kwenye maji, msafiri, mgonjwa, ukosa maji, maji hakuna, bado hujaambiwa usifanye ibada. Akasema Mtume katika hadithi, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imefanya mimi kwa mimi ardhi ni msikiti na tahara. Fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli, mtu akikuta swala mahali popote na aswali. Mtu ana hoja gani hapo? Amesipata maji bwana, nilikuwa nimeharibikiwa.
Maji sina, kwa sikupata muda namna ya kuweza kuswali. La, hapana. Huna hoja hiyo. Udongo kuna maana gani ambayo hamna udongo? Yeye anaishi labda huko juu hewani. Lakini bado kuna vitu, kila kitu asili yake udongo. Fatayammamu sa'idan tayyiba. Mtayammam utakuja kumbele namna ya kutayammum, na kama sio kama yule jamaa alivyogaragara kwenye vumbi kama vile punda na garagara. Aya iliyoteremka hakujua namna na kaifia ile ya kutayammum. Aliposikia tu aya imeteremka, jamaa akagaragara kama punda, katoka vumbi, imechafuka, hata hawezi kumtambua. Nini? Tuambie tutayammum bwana. Yeye mwili mzima sasa. Au mtu ajimwagie mchanga mwili mzima. Tunaona namna ya kutayammum kule mbele inshallah. Famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, viungo viwili tu vya kutayammum, futeni nyuso zenu. Hapa kabla sijafafanua uso unafutwa vipi. Kishapiga pale unafuta namna hii, so sio hivi, kishapiga hivi unafuta namna hii. Wa aidiakum minhu, tunaona mbele zaidi, na mikono yenu mfute kutumia huu udongo au mchanga. Kuna watu wanaanzia huko hivi au pia kadhalika. Hii hadithi ipo lakini dhaifu. Hadithi ya kufuta hivi ipo lakini dhaifu. Hadithi ilikuwa sahihi. Ukishapiga na mwili ukafuta kadhalika unafuta kwenye viganja. Uislamu mwepesi jamani. Adini yusrun, dini ya Kiislamu nyepesi kabisa. Ukitaka ikushinde wewe tia ugumu, itakushinda. Kwa hiyo kuna haja kuanzia huku usifute mkono mzima. Wanasema hao mara wanafutaga huku, wanasema aya imesema hivi, wa aidiakum wa aidikum, na mikono yenu, mkono mzima. Tunaambia hivi, dhukira alkull wa urida alba'd, imetajwa mkono mzima lakini imekusudiwa sehemu katika mkono. Kuna sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana ambayo mifano tunayo kwamba imetajwa kitu kizima lakini imekusudiwa kitu sehemu. Mfano Allah aliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanaume na mwizi mwanamke kateni mikono yao. Haya, akata mkono mzima? La, kiganja ndio kinachokatwa. Baada ametaja mkono, kataja mkono, kakusudia sehemu baadhi katika mkono. Kadhalika kwenye kutama ametaja mkono wa aidikum minhu, lakini sehemu katika mkono, si mkono mzima. Hadithi ipo ya mkono mzima lakini dhaifu. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hukumu yote hii Allah hataki kuwapa ugumu. Angalia kwenye pesa ukifuata umeshindwa huku, waenda katika upande mwingine leo hautashindwa. Basi maji imeshindikana, umekosa au umeshindikana kuyatumia, kuna madhara. Udongo utaushindwa vipi? Mimi niwaambie ndugu zangu, wagonjwa wetu ambao wako hospitalini au majumbani, tusiwaache wakafa pasina ya kuswali. Tuwekee udongo pale, tuwafundishe namna kutama. Mtu hataki kuondoka pale, ile maradhi ona mtu akaondoka nayo. Sasa mtu anaondoka hakuswali vipi? Ilikuwa inawezekana kabisa katayama na akaswali. Kwa hali ambayo kwamba alikuwa nayo. Itakuja kumbele katika salatul marid. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini Allah anataka awatakaseni nyinyi, waliyutimma ni'matahu alaykum, na atimize neema yake juu. Wallahi hii ni neema kubwa. Tamu neema kubwa ambayo utaipata katika dini gani? Uislamu umekuja kuleta hukumu ya kutayammum, ni neema kubwa, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, tuende mbele na kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin wala sadaqatan min ghulul. Mtume anasema Allah hakubali Allah swala ya mtu pasina ya tahara, pasina ya udhu, swala haitakubaliwa. Kama tukasema inawezekana mtu akasahau swali, anakumbuka alikuwa sijatawadha, atawadha na akaswali swala ile. Ndani ya swala pa katikati hapo mtu anakumbuka katikati ya swala, nilikuwa nimetawadha kweli, sijatawadha, toka nenda katawadhe. Niseme watu watanielewaje hapa nikitoka hapa, itakuwa vipi hapa? Usiwaze haya yote, wewe waza kama swala lako itakubali. Tena wakati mwingine unajua kabisa sina udhu, ukaswali unapata dhambi, unaingia hatiani katika makosa. La yakbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, hakubali Allah swala pasina ya tohara, wala sadaqatan min ghulul, Wala sadaqa kutokana na ghulul. Ghulul ni kitu gani? Ghulul ni watu wa kushare pamoja, huyu akampiku mwenzake, walikuwa wagawane sawa sawa kwa sawa kwenye ile biashara, kwenye ile faida. Yeye akasema a, mimi nampiga huyu, akampiga mwenzake. Baada ya kumpiga aenda kutoa sadaka, haikubali. Wala sadaqa min ghulul. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume, la yakbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda. Sisi tuko kwenye ghulul, tuko hapa. Allah akubali swala kwa yule ambaye ana hadathi mpaka atawadhe. Hii ni hadathi ndogo, ama hadathi kubwa hata yaghtasil sasa itakuwa mpaka aoge. Walam yunqal an ahad min almuslimin, haikupokelewa kwa yote katika Waislamu fi dhalika khilaf, kwamba kwenye hilo amekhalifu, kama Muislamu bana hata kisali basi na udhu inakubalika tu, alikhalifu hamna katika Uislamu. Fayasema fathabatat bidhalika mashru'iyatu alwudu, ikathibiti kwa hilo sheria kutawadha bilkitabi, kwenye Qur'an aya hiyo, wa sunna na hadithi hapo kama nilivyoiona, wal ijma' na makubaliano ya Waislamu wote, hamna alikhalifu, wote wamekubaliana hivi kwamba lazima kutawadha. Wa amma ala ma yajib, ama ni kunani wajib kutawadha ala almuslim, fayajibu ala almuslim, yajibu kutawadha juu ya Muislamu albaligh, albaligh alaqil, mwenye akili, idha arada salata, atakataka kuswali. Ama yule ambaye hajabaligh, inawezekana akataka kutawadha, huyo kama tu anafundishwa ili kwamba ajue hukumu za kutawadha, lakini wajibu ni mtu aliyebaligh. Mdogo anafundishwa, kama wewe mwezi wa Ramadhani, sio wajibu kufunga mtu mdogo ambaye hajabaligh hawezi kufunga, lakini anafundishwa ili apate mazoezi na mazoea ya kufunga. Lakini kadhalika hapa pia hivyo hivyo hivyo, si wajibu, lakini anapewa mazoezi ya kutawadha ili ajifunze zaidi. Al-aqil, mwenye akili, idha arada swala, atataka kuswali, wama fi hukmiha, na kile ambacho kipo kwenye hukumu ya swala, anataka kufanya labda kusoma Qur'an au kufanya tawafu. Wa amma mata yajib, ama ni wakati gani ni wajibu kutawadha? Fa idha dakhala waqtu salati, panapoingia tu wakati ambao ni wajibu kutawadha, panapoingia wakati wa swala, au arada al-insanu al-fi'la, au akataka mwanadamu kufanya kitendo alladhi yushtaratu lahu alwudhu, kitendo ambacho kimeweka sheria kutawadha. Wa in lam yakun dhalika muta'alliqan biwaqtin, wa in lam yakun dhalika muta'alliqan biwaqtin, hata kama haijafungamana na wakati, labda wakati wa swala haijafungamana na wakati, ni wakati wote, katawafu wa masjid musa, kauli tulivyosema hapo nyuma kidogo, kauli kutufu, basi wakati wote haijafaikiwa wakati, jifungisha na wakati wote mtu akitaka kutufu basi atawadhe, sababu tawafu ni swala. Na kadhalika kushika msahafu, kugusa msahafu au kusoma msahafu. Bila shaka pia mtu akitaka kufanya hivyo sahihi kwamba atakiwa tawadhe kwenye kauli ambayo kwamba ni rajih. Almasala thalitha wal akhira fi shurut, na masala ya mwisho pengine kwa leo kwenye masharti ya udhu. Jamani, tunarudia tena na nitarudia tena insha Allah. Swala inaanzia kwenye udhu. Ukikosea kule umekosea swala, ukipatia kule umepatia swala. Kule kwenye udhu kule tena inawezekana sio hata katika udhu, inawezekana hata kule khala kabisa chuo. Ukiingia kule swala inaanzia kule. Unaonaje kutoa kule umetoka na najisi? Hata ukitawadha hii itasaidia nini? Na swala yako itaswihi vipi? Wayushtaratu li sihhati alwudhu'i ma yali na au ma yati, imewekewa sheria au imewekewa sharti kusihi kwa udhu mambo yanayofuata. Kwanza alislam, lazima mtu awe Muislamu. Alaqlu, mtu awe na akili, sharti la pili hilo. Watamyiz, mtu kupambanua, mtu ambaye ameshakuwa na akili, mtu mzima anajua kuwa hii ni nzuri, ile baya, ile haki ni batil. Tamyiz. Fala yasihu min alkafir, haisi udhu kwa mtu kafiri. Kafiri hata kitawadha udhu wake utasihi, sababu nikosa sharti, nikosa kigezo. Wala majnun, wala mwana wazimu. Majnun mtu ambaye hana akili, hata akitawadha udhu wake utasihi kwa sababu nikosa sharti la al-aql. Wala yakunu mu'tabaran min as-saghir alladhi duna sinni at-tamyiz, wala haitozingatiwa kwamba ni udhu kwa mtu ambaye atakayekuwa ni mtu mdogo, yuko chini ya umri wa kupambanua, ili yuko chini ya umri wa kubaligh, hajajua bado mambo uzuri ubaya, hajajua. Chini ya hapo udhu wake hautazingatiwa, ingawa anafundishwa tu. Ba An-niyya, sharti la pili ni nia jamaa. Lazima mtu wakati unatawadha kuwe na nia. Kwa nini? Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume asema innamal a'malu binniyat, matendo yote maadamu anayefanya ikiwemo udhu ni nia, msingi wake na uzingatio nia. Udhu ni kitendo, udhu ni ibada kama tulivyoona, lakini nasema ibada hii kuwe na nia. Lakini wala yushra'u at-talaffudh biha, haijakaa sheria kutamka udhu, nawaitu faradhul udhu. Tena wengine mpaka kwenye kila kiungo kuna dua. Akiosha uso kuna dua kuosha uso, Allahumma bayyid wajhi, kitu kama hicho imekuja dua kama hiyo, lakini haijathibiti kwa Mtume alayhi salam. Sisi tunamfuata Mtume ametawadha vipi? Haya mengine tumetoa wapi sasa? Ee Mwenyezi Mungu ufanye ung'ae uso wangu siku ya Kiyama. Hata kama usiposema utang'aa tu. Si Mtume kashasema? Sasa mpaka useme tena uweze kutangaza nia yako baba. Utangaza nia tena. Hiyo jamaa sio sahihi. Kwamba mtu anatawadha anatangaza nia, na waitu ghasla kadha na waitu faradha alwudhu. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni yako mpaka unaenda kutawadha, unafungua maji, unachukua maji, bado hujajua unakwenda kufanyaje. Hujui unafanyaje? Nilikuwa nafanyaje vile? Hujui hiyo maana. Maana kwamba ndio hauna nia hiyo. Lakini nakwenda kutawadha ili je niswali. Si ndio nia yenyewe? Nia inatiwa moyoni jamani. Wala yushra'u at-talaffuz biha. Haijawekea sheria kuitamkania. Sheria ya kutamkania hakuna jamani katika mambo ya ibadati. Imewekewa sheria kutamkania kwenye ibada moja tu. Moja tu basi. Pale kweli Mtume alitamka nia ya ile ibada. Ibada ya haji inafanyika baada ya siku chache hapo mbele. Labbaik Allahumma labbaik. Mtume alitamka kabisa. Hizi ibada zingine zote na sisi tunamfuata Mtume, hatujaona kabisa kwamba kuna maelekezo ya kutamkania kwa kudhihirisha isikike. Hili kitu hamna jamani. Na hata waliofanya hivyo wanajua hilo. Sasa tuambie, hata ambao wanatamkania sio kwenye swala, si kwenye udhu, sio kwenye sehemu zingine, wanajua kwamba hii jambo wanajua kwamba hii jambo Mtume hajafundisha hivyo. Liadami thubutihi ali nabii sallam. Kwa nini haijiwekee sheria hivyo? Kwa sababu kukosekana kuthibiti kutoka kwa Mtume. Mtume anasema katika hadithi, hasa katika ibada ya hija, litaakhudhu anni manasikakum. Kwa katika ibada ya hija, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Sallu kama raaitumuni usalli, swali kama mimi nikiswali. Kila hatua Mtume kafanya vipi? Hakuna hadithi hata moja wala maelekezo yoyote ya kwamba Mtume alikuwa akitamkania kwenye udhu, kwenye ibada yote, ila kwenye haji peke yake. Labbaik Allahumma labbaik, خلاص. Liadami thubutihi ani nabii sallam, kwa sababu kukosa kuthibiti kutoka kwa Mtume. Sharti la tatu baya la pili, almau tuhur. Wakati mtu anajitoharisha, basi maji yawe tohara, maji yawe tohara, sio maji ya najisi. Lima taqaddama fil miyah, kama ilivyotangulia katika babu almiyah, tumeona hapo nyuma kidogo kwamba maji yanatakiwa yawe tohara, kujitoharishia, hata kama ni maji ya bahari. Sababu watu wanauliza sana, maji ya bahari vipi shekhe? Na Mtume aliulizwa, faqala, Mtume akasema katika hadithi yake, maji ya bahari at-tuhuru ma'uhu, maji yake ni tohara, alhillu maitatuhu. Akaongeza tena ziada, angalia Mtume kaulizwa maji utohara wake au kutokuwa tohara maji ya bahari, akaongeza sio hivyo tu, hata mzoga kwenye bahari pia ni halali. Unajua samaki ni mkufu kwenye bahari, lakini mnyama ambaye ni maisha yake kwenye bahari, najua mtauliza hapo, maisha yake kwenye maji, akifa kule ni halali. Sasa kama huku ni halali, huku si ndio kabisa kwenye tohara. Na tumeona katika babu almiyah, katika mlango wa maji, kwamba maji yakishakuwa mengi, lam yahmil al-khabath, habebi uchafu. Hata kama kuna najisi, ile najisi inabebwa na yale maji, kwa sababu ni mengi. Maji ya bahari sio mengi kabisa. Amma al-ma'u an-najis fala yasihu al-wudhu bihi, ama maji ya najisi haifai kutawadhia. Maji ya najisi haifai kujitoa, kwa sababu yenyewe kwanza maji Si tohara, hawezi akatoharisha kitu kingine maadamu yenyewe maji ni sio tohara, hawezi kujitoharishia mtu kwa kupitia maji hayo. Mwisho kabisa kwa leo, izalatu, jambo la nne, izalatu ma yamna'u usul alma'i ila albashara min sham'in au ajinin wa nahwihima katilai aladhafir alladhi yu'rafu baina nisa'i al-yawm. Tutakwamia hapo insha Allah taala, tuelezee maelezo hayo. Izalatu katika masharti ya udhu, izalatu ma yamna'u, kuondosha kile ambacho kinazuia usul alma, kufika kwa maji, ila albashara, kwenye ngozi. Kama kwenye ngozi kuna kitu kinazuia maji kufika kwenye ngozi, hicho kitu ukiondoe. Min sham'in, mshumaa ukiyeyuka kwenye ngozi, kama hujatoa maji hayatafika sehemu husika, takiwa uondoe. Au ajini. Ajini ni mchanganyiko wa maji na unga wa ngano. Sasa wa ngano ule ukiwa umeganda kwenye mikono, umekanda unga ule umeganda katika mkono, uondoe kwanza, maji hayatafika. Wanahwihima, na mfano hayo. Katulai al-adhafir, kama vile rangi za makucha, rangi za kwenye makucha, rangi za kwenye makucha, alladhi yu'raf baina nisa'i, ambaye anajulikana kwa wanawake zama hizi, wameweka rangi zile rangi zinazuia maji kufika kwenye sehemu husika, uondoe. Sasa wanawake watakuwa wanatafuta mapambo, vitu kama hivyo, sasa wanaweka rangi zile, hazifikishi maji katika ngozi. Sharti kwenye udhu aondoe. Mtu mwingine anaweza akasema sasa Uislamu umetubana sana, umetunyima uhuru fulani. Sasa Uislamu tumeona hapo nyuma Uislamu mzuri sana, ufundisha vitu vizuri ambavyo vina maslahi na wewe, ambavyo vinatosheleza kabisa. Namna kama ni mambo ya kutafuta uzuri na kutafuta urembo na kutafuta mapambo, zipo namna nyingi ambazo Uislamu umeziweka ambazo ni sahihi kabisa. Hizo hazitoshi, wanatafuta zingine ambazo zinakuwa ni zina shairi na wao zinazuia maji kufika katika sehemu husika, katika udhu. Hizo hazitakikani. Lazima aondoe kama inazuia maji kufika ili udhu wake upate kusihi. Kama si hivyo utakuwa udhu umekosa sharti. Na kama umekosa sharti, bila shaka itakuwa udhu wake sio. Na tumalizie vipengele vimebakia ili tuje katika habari zingine zinazoendelea huko mbele huko. Alistijmaru au alistinja'u inda wujudi sababihima lima taqaddama. Alistijmar ni mtu kustanji kupitia kwa kutumia mawe. Wenyewe inaita fiqhu alqadim, fiqh ya zamani. Zamani kwa mara nyingi wakitumia nini? Mawe. Lakini sisi tuna vyoo vya kisasa hivi, ukitumia mawe itakuwa balaa kubwa. Inatumika maji ambayo inatumika hiyo ya kutumia maji ni alistinja'u. Ima ya kutumia mawe alistijmar. Tumeona hapo nyuma kidogo habari za alistinja'u wal alistijmar. Kwamba mtu anaweza kutumia kitu ambacho si maji, amekosa maji labda tumia kitu kingine, au kutumia vyote viwili. Katumia mawe afu kataja kutumia maji, hii inakuwa ni safi zaidi kwenye kustanji, kwenye kujisafisha. Inda wujudi sababihima, wakati wa kupatikana sababu. Sababu hili kama imepatikana lima taqaddama, kwa lengo kwamba yametangulia. Sharti lingine almuwalatu, kufuatanisha. Almuwalatu, kufuatanisha, kwa maana kwamba sio mtu anatawadha, mtu mwingine anaweza kukuta anatawadha namna hiyo, kata ametawadha hapa akachelewesha, yani akafanya mambo yake kidogo, anakuja na anafanya anaendelea. Mtu mwingine anafanya kwenye muongeze haja katoza katika udhu, anaongea mpaka anajisahau kabisa alikuwa anafanyaje, akirudi nilikuwa nimeishia wapi hapo, anaendelea na almuwalatu, kufuatanisha. Lakini mwisho kabisa at-tartib, mpangilio. Kuna mpangilio. Wasayati alkalamu alayhima ba'da qalil, na hivi vitu vile muwalat, kufuatanisha, kadhalika taratibu na mpangilio, itakuja mazungumzo yake juu yake baada ya muda mchache hapo mbele, baada ya darasa mbili tatu hapo itakuja habari ya almuwalat wa at-tartib, kufuatanisha na mpangilio katika huu, kuna mpangilio baada ya kiungo hiki kufuata kiungo Sio mtu aruke afu ukiruka unakuja na unamalizia hapo la. Kuna mafundisho kwamba umeruka, kuna maelekezo ambayo tunapo mbele inshallah, lakini pia kufuatanisha hapa kwa hapa, hapo umeosha maliza, kuja hapa, so unaosha hapo, unatulia kwanza kidogo, ujioshe tena mbele, unatulia. Hapana, hiyo muwalata kwa ilikuwa imekosa na mpangilio umekuwa umeshakosekana, ambapo itakuja alkalamu alayhima baada qalil, mazungumzo yake yatakuja juu yake baada ya kidogo hapo mbele, baada ya darasa mbili tatu itakuja masomo kama hayo. Baada ya darasa mbili tunakuja inshallah tutakuja kuangalia namna ambayo inatakikana mtu afatanishe au alete mpangilio mzuri katika udhu. Naona muda wetu umekwisha sana kwa leo. Tukwamie hapa insha Allah taala, naktafi bihadha alqadr, tukwamie kwenye hichi kiasi ambacho tumekieleza. Tupate adhana kisha tuendelee na ratiba yetu.